Mesomo uzuri. Wanaipata Justin Mwando. Justin amekataa ya kwanza ile, lakini Austin alikuwa yupo offside. Justin Mwando Nyango, Hamza Mubarak Ngamchia Saga Darius kwake Rajab Omar Dogo. Rajab litaka kuipeleka Rajab Omar Dogo. Hamza Mubarak tena kwake Rajab Omar Dogo. Inapigwa pasi imefika uzuri kwake David Sakwa. Sakwa sasa anapita Izadin Sakwa. Sakwa! Oh! Yeye kuvaa sare ya timu ya taifa Harambee Stars. Ngeleka anafanya mchezo huu. Hehe. Megeuka nayo rahisi sana. Pembeni sasa Ezekiel Daphne Mburi atafanya nini? Anaileta ndani huku kichwa Kithi mbali. Free header. Amekosaje ile? Hamza Mubarak anajitengeneza, Hamza anaileta ndani kichwa. Darius Msanga Mnyambo naye pia anakosa free header. Inapigwa outfoot pembeni kwake Nsubuga. Nsubuga anaileta ndani. Brian Michira Migiro anajitengeneza, Michira! Waliwatishia kama hauwezi furaha usije Mombasa. Walichokisahau ni kuwa hii ni Shabana ya raha, lakini pia ni Shabana ya furaha. Brian Michira Migiro unamwona kama amepotea, lakini ndivyo alivyo hivyo. Simu zinaita, anayepigiwa apokee, atakosa bahati asipopokea. Oh my! Shabana imenyanyuka, Shabana inatamba ndani ya ardhi ya ugenini, Shabana inatamba popote, hauwezi ukaizuia raha ya Shabana. Waliwaitia raha, wamekuja na zaidi ya raha. Waliwaita wakaitikia mwaliko. Sasa mbona
Sababu ambazo ulizihitaji, lakini kwa maoni yako unaozungumzaje siku ya leo coach?
Anaweza sema it's a game of chances. In fact, they didn't even create a chance. Wamepata half chance na wakafunga. So this is a marathon na ni kung'ang'ana, hakuna kuweka kichwa chini because unaweza kuwa mwisho kwa marathon but ukamaliza juu. So ni hiyo tu, alafu the worst thing also ni tumepata injury. Willy Gitamu ameingia, tuko tunataka kuongeza power but imekuwa ni tushamaliza sub, so tumemaliza na watu 10. So I think this is a lesson na a lesson well learned. So itabidi tu the next game tuone nini tumefanya makosa and then to work on it na tuweze kuwin, kwa sababu kuna game kadhaa za kujiredeem. So niyo
Na kocha, hata mechi yako ya kwanza ulipata nafasi ulikosa kutumia, mechi yako ya pili hii nyumbani unapata nafasi unakosa kutumia, hususan kipindi cha kwanza moment yetu ilikuwa kwako. Hii safu ya ushambulizi kutokuwa na nguvu na kuweza kufunga magoli na kupatia wasiwasi wote coach.
Ni nasema it's a process cause wanang'ang'ana, unaona wanafika kwa goli. Ingekuwa wafiki kwa goli ndio ingekuwa worried, but watakuja watapata mabao na tutazifunga. It's only to encourage these players because hatuwezi kuwa na blame game ati to blame player moja. Tumefungwa kama team na tunaenda kama team to the next game. So ni kubelieve tu na kuwork on the positives, tuzidi kuwork on the positives, the negatives turekebishe, and then at the end of the day ni marathon. Yeah.
Asante sana coach, kila la heri. Na coach, mchezo umetamatika, hesabu ambazo umezifanya zimelipa, umeondoka na alama tatu, lakini kwa tathmini yako mchezo siku leo unazungumziaje coach?
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. I think the energy ya vijana pia nashukuru sana. So namshukuru Mwenyezi Mungu sana, ukiangalia tumemaliza mechi bila majeraha. Alafu pia nashukuru vijana sana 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 kwa sababu wamefanya kila kitu ambayo tumefanya kwa mazoezi. Nashukuru sana mashabiki wetu, nashukuru sana management kwa ile support wanatupatia. So naweza sema tukianza ligi tulikuwa na maneno ambayo tuliongea. In fact me I said, na siwezi meza ile maneno nilisema, Nasema tuko kwa ligi kuchukua kuwin ligi, tuko kwa ligi kuparticipate. So I think for us we want kunyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa zaidi kuliko vile tumekuwa tukiwork. So tunaenda kuwork zaidi sana ndio tuweze kupata matokeo mazuri tukienda mbele.
Na coach, tofauti na mchezo wa mwisho kucheza hapa, tumeona kipindi cha kwanza ulikuwa umepoa, kipindi cha pili ndio kaja na kasi na nguvu zaidi. Ni kitu ambacho ulikuwa umekipangia kuanzia mwanzo wa mchezo?
Ni kweli tulikuwa tumeipangia kulingana na ile weather ambayo iko huku, so tulijua tuki burn out first half kidogo itatusumbua second half, so tulijaribu kupreserve hiyo energy na ilikuwa think waliingia kwa mtego wetu kwa plani yetu, so tulitaka kupreserve hiyo energy for second half kwa sababu tulijua second half pia heat itakuwa imerudi chini sana. So I think naweza shukuru kwa hiyo game plan na imework na it was a good research for us.
Asante sana coach, kila la heri.